Karibu.
Asante. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kutukutanisha siku hii ya leo. Ngumi ya Tanga, kula yangu ndiyo maendeleo yangu. Halima Bandola jipange. Nitakachokufanya pale Mpwapwani, Mafia waje na ambulance kama 3-4 za kukuokoa wewe. Fanya mazoezi ndugu yangu, maana utakutana na kipigo kikali sana. Tuna hasira na mechi. Watu ngumi ndo kazi yetu, kwa hiyo tumeitolea macho sana hii kazi. Yangu ni hayo.
Ana machache. Kuna swali? Brother.
Halima, hii ni dabi ya kina Halima. Nakwenda kumtafuta mbabe wa kina Halima. Kwa wanaume ilikuwepo dabi ya Saidi na ikamalizika. Sasa hii ni dabi ya Halima. Unadhani maandalizi yako wewe yakoje na ulichokiandaa special kwa Wanatanga ni nini kwa ajili ya ngumi ya Tanga?
Ndugu zangu Wanatanga, wao wakae mkao wa kula, wakae tayari kwa mchezo mzuri. Halima Vunjabei sinaga shombovu. Kwa hiyo wakae tayari kwa mchezo mzuri, tunakuja kuwapa burudani nzuri inayotakiwa. Pia mpinzani wangu nimemwambia afanye mazoezi. Halima ni mmoja tu, Halima Vunjabei. Hakuna Halima Bandola wala nani, hatumjui Halima Bandola. Halima ni Vunjabei peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, tuko pamoja na tunakuja kufanya kazi nzuri. Na tuishukuru sana Mafia Boxing kwa kutukumbuka na sisi mabondia wa timu tofauti tofauti.
Asante, asante. Karibu sana.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo. Pili, napenda kushukuru uongozi wangu wa Team Man to Man kwa kunisapoti. Napenda kuwashukuru viongozi wote mlioniita hapa na mkaniwezesha kuipata fight hii. Kwanza, mchezo wa ngumi hauhitaji hasira, au mchezo wa aina yoyote hauhitaji hasira. Sina hasira. Najua mwenzangu anaongea na hasira, afu mimi na relax. Kazi kazi. Sina la kuzungumza, na isubiri ambulance. Kama alishindwa kuileta Ubungo Plaza kipindi kile, naomba ije Tanga ambulance, afu tutaona itakaombeba nani. Maana ambulance zinabeba wagonjwa. Atakayetoka hapo amepona au mgonjwa au mzima, inshallah.
Halima amenyosha kidole. Halima Vunjabei.
Mimi napenda kusema siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 ucheze ngumi, usilete kukumbatiana kumbatiana. Cheza ngumi hatua kwa hatua, mbali kwa mbali. Yaani tusigusane gusane. Unapenda kukumbatia, ukipigwa unakumbatia. Tucheze ngumi, tusikumbatiane kumbatiane. Alafu uone kama utachukua raundi.
Kukumbatia pia ni moja ya mchezo nadhani. Kukumbatia ni moja ya mchezo. Wewe mwenyewe unaingia kama nguruwe pori tu. Unakimbia kimbia tu. Umeshanielewa eh? Kwa lazima nikupunguze makali yako ya nguruwe pori. Sasa usiniletee kunipangia nicheze vipi ngumi. Ngumi itaonekana pale tutakapokutana ulingoni siku hiyo tarehe 16. Kama kuuana kazi kazi. Au sio? Tumechagua ngumi, ngumi ndo kazi yetu. Imeisha hiyo.
Asante. Najua mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Batilda anatusikia na mkuu wa wilaya pale anasikia hii. Kwa hiyo wataandaa hizo ambulance ambazo mnazihitaji kwa sababu hii ni ngumi ya mkoa wa Tanga. Halima, tunakushukuru sana. Mtu wetu ambaye tunakusudia atufungulie
Asante.
Assalamu alaikum. Cha kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo.
sauti kidogo.
Cha kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo. Naomba nimshukuru na pia ningeomba kuwashukuru viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion kwa kufanya kazi kubwa kuandaa mapambano haya ya tarehe 16 mwezi wa kwanza, mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Na ningependa kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life kwa sapoti kubwa. Ningependa pia kuwashukuru ndugu zangu wote wa Mafia, mabondia wenzangu, pia kumshukuru kapteni wangu Ibrahim Mafia kwa kutoa sapoti kubwa mpaka Hapa tulipofikia. Nawashukuru waandishi wa habari wote pia mliokuwepo hapa mbele yetu kuhakikisha taarifa zinafika mbali zaidi. Na pia ningependa kuishukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutunga mkono sisi vijana wake na kuhakikisha malengo yetu yanazidi kutimia na kuhakikisha vijana tunafika mbali. Nimwahidi tu mama hatutomwangusha, tupo naye bega kwa bega.
Tuambie umejiandaje.
Maandalizi yangu mpaka sasa nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu dhidi ya makocha wangu Hamisi Mwakinyo na kocha Dosi. Nimejiandaa vizuri mpaka siku ya leo kwa kusubiria pambano. Niwahakikishie tu kama walichonifundisha wao nitaenda kukionyesha hiyo tarehe 16 inshallah.
Kuna swali kwa Kalolo?
Pressure kubwa,
Swali la kwanza.
Kalolo,
Naam.
kwanza hongera, unakwenda kucheza nyumbani, unakwenda kucheza main card. Fight ya mwisho hapa kwenye ukumbi huu huu ulituambia mpinzani ambao unamhitaji anayefuata ni Bongani, lakini Haji Bongani. Unadhani bado shauku yako iko pale pale, kwa maana huyu ambaye unakwenda kukutana naye atakuwa daraja, ama ukipigana na huyu utahama kabisa mawazo yako?
Nina kiu kubwa sana ya kucheza na Bongani, lakini isipokuwa management yangu ndio inaokaa chini na kunipigia hesabu mimi bondia wao kama ni bondia gani wa kucheza naye, mradi kunifikisha malengo yangu. Yeah.
Asante. Swali lingine pale?
unaenda unacheza main card, lakini pia unacheza na foreigner. Kwako umejiandaaje kuibeba main card? Maana yake ndio pambano zima. Pressure kubwa kiasi gani ipo kwako, lakini pia bila shaka zawadi ya mama inaendelea. Umejipangaje kuhakikisha kwamba unampiga mtu knockout kama alivyofanya champion wako hapa Ibrahim Mafia katika ukumbi huu?
Sijakuelewa bado.
Umejiandaje kuhakikisha kwamba unashinda KO ili uweze kuchukua mzigo wa mama, lakini pia pressure kubwa kiasi gani kwako kucheza main card katika ardhi ya kwenu?
Kwanza nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki Tanzania, na nina shauku kubwa sana ya kufikisha siku hiyo tarehe 16 niweze kuonyesha Tanzania ni kitu gani nimetrain. Yaani siku hiyo ndo watajua ni kitu gani nitafanya ulingoni.
Asante. Kama mnakumbuka pambano la tarehe 5 alimpiga mtu kwa point na alikuwa anatoka South Africa. Huyu ni Kalolo. Oscar, karibu. Kalolo mpishe Oscar.
Sogea, sogea.
Asalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Kwanza ningependa kutoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Mafia Boxing Promotion, ni jambo kubwa wameufanya kwa kutokubagua au sio kwa ajili ya Mafia peke yake, ni kwa kila bondia, na hii pia nimeifurahia kutokana na uongozi wa Tanga umetupa dhamana kubwa, na kama Mafia katupa nafasi. Kikubwa hamasa ni kubwa, wapenzi wadau wa ngumi, tukutane Tanga tarehe 16 mwezi wa 11. Burudani zitakuwa ni nyingi sana yani. Amefanya jambo kubwa, amechanganya yani, kila ladha zitakuwepo. Kwa hiyo tuje kwa wingi, yangu ni hayo.
Swali hapa? Na swali.
Oscar, fight ya mwisho ambayo Watanzania walikutia machoni mwao ilikuwa dhidi ya Tony Rashid na ulipoteza.
Yeah.
Waambie sasa Watanzania na timu yako ya Narcos kwa ujumla, ni nini ambacho unaenda kukifanya Tanga?
Kikubwa kuna surprise kubwa, usimamizi mzuri wa timu yangu Narcos Camp chini ya Kuchangu la Majaa. Hakuna kitu kilichopungua chochote. Nadhani ilikuwa ni kimchezo ipo, mechi kirudiwa hata kesho. Tuko tayari.
Oscar, bila shaka watu wengi wanatamani kuona rematch kati yako wewe na Tony Rashid.